Wanadamu bana, taarifa inaweza ikawa sawa, lakini namna anavyoleta taarifa, unahisi nani anaweza kumwamini? Ni kama amechanganyikiwa, lakini Mungu msaidie. Ipo siku atatambua ukuu wako.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ?
Hivi huyu binti kanionaje? Kanionaje huyu binti? Mbona kanizarau? Nimemwambia asiende kwa mchungaji, lakini kaondoka kwa kujidai. Ina maana hajajua kuwa mimi ni Kulwa, hajajua kuwa mimi ndo Mungu wao. Hii dharau siwezi kuivumilia hii. Sikutaka kumuua, sikutaka kumwangamiza, lakini yeye naona kayataka. Huruma si malezi. Ya nini niwe na huruma? Mimi sio baba huruma. Wacha nimwonyeshe mwana kulitafuta mwana kulipata. Mtoto akililia wembe mpe. Mizimu ya kobota na migongo. Majini akasasa baya lemya makale amabole. Mizimu ya kobota na migongo. Bakashinde bakura no doto. Au mwani panguzu. Mwani ntanguzu. Mmenipa nguvu. Shikaraba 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 shikaraba. Sasa huko aliko najua cha moto atakipata. Ndugu zake wajiandae kwa ajili ya mazishi na msibani. Nitaenda kwa ajili ya kula nyama zake. Alhamdulillah bil alamin. Shikar baba, shikar baba, shikar baba. Kulwa.
Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Baba, katika jina la Yesu Kristo naita uponyaji. Umesema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata nafuu, na kwenda kuita malaika uponyaji katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kuharibu na kuvunja mipango yote ya mwovu Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, na ng'oa na haribu na sambaratisha mipango yote ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Binti, pole.
Asante.
Vipi, hii hali ni leo tu inakutokea ama huwa inakutokea mara kwa mara?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza.
Tumefanya maombi juu yako na Mungu ameweza kukufungua. Unajua, mara nyingine lazima ujiwekee defense wewe mwenyewe. Unajikabidhi mikononi mwa Mungu unapotoka nyumbani kuelekea kwenye majambo yako. Ndio maana watu wengi wana tabia kumkumbuka Mungu angali jambo limeshatokea. Maandiko matakatifu yanasema unatakiwa kuomba kila wakati. Maandiko matakatifu yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno katika kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
ili haja zenu zijulikane na Mungu. Sasa wengi huwa hatupendi sana kuyasoma maandiko matakatifu na kuyafata anavyoeleza. Tuna tabia tu, tukiamka tunaendelea na mambo yetu, tunamsahau kabisa Mungu. Vipi, na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Samahani ba mchungaji, hii safari ilikuwa ni ya kwako. Nina shida. Nadhani utakuwa unasikia uvumi unaoendelea kwa sasa. Mwanaume kushikwa bega na kupoteza sehemu zake za siri. Na mume wangu ni miongoni mwao. Mume wangu anateseka sana. Mume wangu anahangaika. Baba, naomba unisaidie sana mume wangu. Ya mume wangu tu irudi. Mimi naamini kupitia wewe itarudi. Naomba unisaidie sana.
Umefanya jambo jema sana kama umeweza kuamini kwamba maombi ndio njia pekee ya kumponya mmeo, basi imani yako itamponya mme wako. Tunaongozwa na imani, kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwani hivi tunavyozungumza mume wako atakuwa wapi?
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu okike si m nwee olileanya o.
Kwenye kumbukumbu zangu na akili zangu na uelewa wangu, siku ya kwanza tu uliposikia kuhusu siri zangu, nilikuacha uendelee na maisha yako, lakini nikakupa onyo. Nilikwambia kuwa kile ulichokisikia inatakiwa kibaki kuwa siri yako. Lakini naona mamangu wewe ukaniona mpuuzi, ukaniona mpumbavu, baada ya kukuacha uendelee kusurvive kwenye uso wa dunia. Vipi, kimekuwasha nini na kwenu unanitangaza kuwa mimi ni mchawi? Kimekuwasha nini na kwenu unanitangaza kwamba mimi nabeba nyeti za wanaume? Vipi, unawashwa eh? Unahitaji kukunwa? Mwana kulitafuta mwana kulipata, madamba madamba nyoka mwaniki wa dibinya mahabukwie.
Yupo tu nyumbani.
Basi sawa, inabidi tuongozane tukafanye maombi kwa mume wako, na imani Mungu wa mbinguni atajibu maombi yetu na atakwenda kumfungua. Hata kama ni mitego ya shetani, Mungu atakwenda kutenda na kujibu maombi yetu, atakuwa sawa.
Yesu ndiye Mwokozi wetu wa milele. Mungu ndiye ngome yetu, mtetezi wetu. Kwa jina la Yesu tunashinda daima.
Tulipotangatanga duniani bila tumaini, Yesu akatuonyesha njia ya kweli. Maombi yetu anayajibu kwa upendo wake. Mungu wetu mwema hatuachi kamwe. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Kwa jina la Yesu vifungo vinafunguka.
Mimi sijamwambia kitu mchungaji. Na pia nilienda tu kwa shida zangu binafsi. Siwezi kabisa kufanya hivyo.
Hapana, mimi sijamwambia kitu chochote mchungaji. Nimeenda kwa issue yangu binafsi. Hivi unaniona kama tako yako eh? Unaniona mimi mshenzi? Mchungaji umemwambia kila kitu na ukamwambia kuwa inatakiwa aombe. Unataka mimi niangamie? Ina maana hujui kuwa mimi ndo Mungu wenu?
Ningekuona wa maana zaidi kama ungemfuata mchungaji na kumwambia kuwa mchungaji, kwenye maombi yako ukiwa unaomba haitakiwi utaje jina la Mungu, haitakiwi utaje jina la Yesu. Kwenye maombi yako ukiwa unamwombea hata mtu mwenye mapepo unataja kwa jina la Kurwa, kwa jina la Kurwa, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji kwa jina la Kurwa. Ungetisha kinyamanyama zaidi, ningekuona mwanamke wa maana sana. Lakini naona shobo zako umeenda kumwambia kuwa eti mimi inatakiwa niombee.
Sijasema chochote kuhusu wewe, sijamwambia. Kama yeye alienda kutoa ushuhuda kule ni kielele chake tu, lakini mimi sijamwambia kitu chochote.
Hey, leo kazi ipo leo. Ama kweli nimekuja kuona dunia inaenda kasi. Hivi wewe si binti mdogo kabisa, unaenda kutembea na wazee, halafu na wewe si ni mtu mzima wewe. Huyu unaweza ukamzaa wewe, yaani huyu anaweza akawa umri wa mtoto wako, halafu wewe leo unaenda kutembea naye. Hauoni hata aibu mzee mzima kama wewe, na sura ilivyokukomaa sasa kama maji ya bomba, na unavyonitumbulia macho. Hauoni kama unambemenda huyu mtoto mdogo? Haumuoni huyo kama unambemenda? Nakuuliza sasa,